Kitabu cha kushikanisha watu 35. Ilikuwa hapo kitambo ilikuwa 30 sasa ni 35. Na wewe unajua lazima ulete 20, 20 ama 10 ya mchungaji, ya mtumishi. Eh? Tafute na unipimie suti. Ni kuunganisha maharusi, maharusi, maharusi na kwenda Kenyatta Hospital kuomba next year. Next year we are meaning business. Kuunganisha maharusi. Kuunganisha maharusi, maharusi, maharusi. Najua mapanzo wako hapa wanataka kufanya harusi. Sisi tuko tayari. Pale Heaven's Gate Minutes lazima hapo ndio tunafanya harusi. We, watu wameenda Christmas ya wako online. Kujeni hapa mtuambie Christmas ilikuwa aje. Eh? Egeza hayo apostle, niambieni Christmas ilikuwa aje. Mimi sasa hivi mnaniona nimetoka Machakos. Nimetoka Katoloni. Mahali nilikuwa niende mambo ilienda hivi na hivi na hivi. Sikuweza kuenda. So nikajua nikasema nitaenda Katoloni. Judy Thomason, yes, Eddie na Gerubo. Kujeni hapa mniambie mambo iko aje. Mnaniona mahali niko mimi? Mimi sasa haya. Karibuni, karibuni mniambie Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Mniambie Merry Christmas. Jana nilikuwa mlimani na huko hakukuwa na network, ndio naona kwamba sikuweza kuingia. Na ikawa lazima nikosinde na maombi, mimi nikaingia na maombi. Ndio naona kwamba tuko pamoja nanyi. Lakini nikasema leo ni siku lazima tukue na nyinyi, tuombe pamoja, Mungu atukuzwe. Yes. Je, hapa mniambie Merry Christmas, mtuambie Merry Christmas. Ya, sisi hatujaiona maana tumekuwa maombi, ya, maombi kwa wingi. Maombi kwa wingi, maombi kwa wingi. Merry Christmas. Margaret, Merry Christmas. Tunakuona Merry Christmas. Asante sana. Kama mnaniona, mnanisikia, tunasalimiana hivi kwa hewa. Mimi ndio ule wenu Apostle Joshua. Nimekuwa maombi, nimefunuliwa mambo mengi sana na nimepewa habari mingi sana, nimepewa habari sana. So nimerudi nikiwa mzima kabisa, nikiwa najua mambo mengi na nikiwa tayari sasa kupambana na mtu yeyote anapingana na injili ya Kristo. Yes. Nimetoka mlimani. Yes, yes. Rema Agal yai. Yes, yes, yes. Tuko pamoja Apostle Joshua. Pia mimi sikukuona Christmas. Ya, nilikuwa maombi sawa, mngeniona. Nilikuwa kwa mlima, nilikuwa maombi kwa mlima. Nilikuwa mahali inaitwa Katoloni. Nilikuwa niende maombi nje kidogo ya nje, lakini sikuweza. So nikaamua sababu hiyo mambo kuna ilienda 1 2 3, nikasema mimi nitaenda Katoloni, Katoloni, na saa hii tumetoka Katoloni Machakos. Niko na ufunuo kubwa sana. Niko na ufunuo kubwa. So mkuwe tayari. Mambo inaanza tu tukianza mwaka hivi. Ama leo jioni. Leo jioni niko na mambo mengi sana nitawaambia. Na mtashangaa sana. Hata kuna watu wanabweka mweka na wanja taili. Najua wanja taili ndio ujinga umejaa kwa akili zao. Tunasubiri ufunuo, niko na ufunuo mwingi sana. We are waiting for visions. So nitawaletea ufunuo leo jioni. Leo jioni. Sasa ni kutakia mtu Christmas, unaandika hapo unatakia nani Christmas? Mimi nawatakia nyinyi nyote Christmas. DCI nimemwombea. Na hata Dave nimemwombea. Nani mgani mwingine? Taikoni nimemwombea. Elbo nimemwombea. Nimewaombea nyinyi nyote. Ya, nimeombea watu wengi sana. Ilikuwa ni maombi PS maombi PS maombi PS maombi. Amen. I hope team senior Dave nimewaombea sana. Merry Christmas. Asanteni sana. Na mimi sitaki Merry Christmas ya nini? Nimeona nimepata mingi nikiwa kule. Nataka Merry Christmas ya M-Pesa. Hata kama ni 50. Haleluya. Hii ni ile apostle wenu. Merry Christmas hata kama ni 50. Naweka mahali pale. Sasa mimi nimeweka mafuta nimeenda kuwaombea. Team Gov, Merry Christmas. Yaani Brinda Kadhule ametakia Team Gov, Merry Christmas. Merry Christmas. Our lovely Pastor Joshua, Merry Christmas too. Merry Christmas too. Mimi najua mtapewa heshima. Kuna mtu anatukana wasichana wa Gov kabisa. Na anawatukana, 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 nitawapea heshima kuanzia leo.
Merry Christmas our lovely Pastor Joshua. Mko aje? Nilikuwa mlimani. Umeona nimepaa kilasimi. Biblia nilikuwa nayo ndio hiyo. Tumekuwa mahali pale. Siku mzima ilikuwa ya maombi na mchana mzima pia ilikuwa ya maombi. Na ilipofika saa 9 kama kawaida na nusu tukamaliza na tukasema sasa turudi Thika. Saa hii ndio tunarudi Thika. Saa hii ndio tunarudi Thika. Kiangalia tuko kwa ngali, hizi ni mangali zinapanda, zingine zinashuka. Tuko kwa tuko tunarudi sasa. Ndio tunarudi Thika. Tupige like pale, tupige like pale, niwapatie neno na ufunuo kidogo. Niwanguzie tu kidogo. Hii mwaka hii lazima uvuke na amani, uvuke na furaha. Weka like. Weka like guys. Weka like ndio tuanze na maombi, tuweke like mahali pale. Nipe like yako usininyime. Unaweza nikosa kunipatia Christmas ya 50 ama ya kunitumia, lakini unipe like pale. Na ukuwa umenipatia Christmas. Kwambia maombi ilikuwa tamu. Maombi ilikuwa tamu, acha nikwambie. Maombi ilikuwa tamu sana. Maombi ilikuwa tamu sana tena sana. Maombi ilikuwa tamu sana. Nataka dele salimia watu.
Hai, Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa mlimani Katoloni, sasa ndio tunaelekea Thika. Mimi ndio Kadere leo, Mr. Chairman mwenyewe.
Ehe.
Mbarikiwe sana, Mungu awatende mema.
Mr. Chairman ndio Kadere. Hapa nyuma kuna watu wako hapo nyuma. Sinaomba wajitambulishe tu kwa majina. Waambie watu Katoloni ilikuwa aje. Salimiani hapo nyuma ukituambia Katoloni imekuwa aje.
Hai hai. Watu wapendwa, sisi tuko poa. Katoloni kulikuwa kunawaka moto.
Eh?
Moto, kulikuwa kunawaka moto. So tumewaombea sana na Mungu aendelee na kuwabariki. Asanteni sana.
Na bado watu wanauliza nani ako hapa nyuma. Nyuma kuna watu na waongee. Guys, yani Christmas imekuwa mzuri sana. Chairman, umesikiaje huko Katoloni?
Katoloni kumekuwa kuzuri sana, barikiwa zaidi zaidi zaidi, na kulikuwa na moto, moto inawaka.
Aha. Yeah. Aha.
Ile ufunuo ambaye aposto anasema ako na ufunuo, hiyo ufunuo tumeiona, na sisi ambayo tuko karibu na yeye ametufunulia.
Eh. Aha. Yes.
Sasa leo jioni ujiandae, maana hiyo huduma, hiyo ufunuo ni yako wewe, mtu ambaye unasikiliza jioni hii, hiyo ufunuo ni yako.
Jiandae. Yako.
Mubarikiwe sana wapendwa.
Yes. Ati jamani wanasema wanasikia njaa.
Eh?
Eh?
Ah. Kama kuna kasoda kakadere mwangusha hapo kwa laini ya aposto.
Huko lazima uende ukiwa umeamua. Eh? Ukiwa umeamua. Kwa kunanga mama yako. Kuna mtu ako hapo nyuma na cake nataka kuongea. Lazima uongeleshe watu. We.
Wamesema hivyo.
Si wanasema kuna mtu ako hapo nyuma na cake. Bali nani huyu hataki kuongelesha watu? Hebu atokelezee, tokelezee uongeleshe watu. Guys, mdemand mpaka aongee. Kuna mtu ako hapo nyuma na cake na aongeleshi watu. Mimi nitamtaja, sivyo jiotokeleza mimi namtaja.
Aongee, aongee, aseme jambo, watu wanataka hiyo sauti.
Ongelesha watu, si asalimie watu. Ama ni njaa. Anasikia njaa. Hebu simama ongelesha watu. Kuja hapo salimia watu.
Toke.
Toke. Usalimia watu utoke.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena, tunawapenda na tunawaombea mema.
Nasikiaje? So tuko huko na ndio kutoka. Tunaelekea sasa makao. Ndio tuende tujipange kwa sababu ya tarehe 1. Alafu tarehe 1 ikipita sasa tunaelekea manyumbani. Sasa tunaendanga nyumbani Januari. Watu wa Nairobi wakiwa wametoka wameenda nyumbani wamemaliza pesa ndio tunaendanga. Haleluya.
Amen.
Tunaendanga wakati gari zimeshuka sisi. Hatuendangi gari zikiwa juu.
Yeah. Wakati ambapo watu wamemaliza pesa ushago wanarudi, tunawakopesha pia kuja Nairobi. Ala. Na hiyo unajua wanawika. Sasa Januari hapo tarehe 5 tunaelekea nyumbani wakiwa wamemaliza. Kuna mtu habari ya sikukuu. Sikukuu hatukuwa na sikukuu leo. Leo tulikuwa fasting. Leo tulikuwa fasting na tumekuwa Katoloni, hatukwenda Heaven's Gate. Tumekuwa Katoloni na kumekuwa fire sana. Kumekuwa fire, kumekuwa moto. Kumekuwa fire, kumekuwa moto. So guys, tunakutana saa 3. Eh? Yaani mama unaambiwa uongee ama utembee na Thika mguu. Unajua mahali tuko Machakos. Unajua naweza tembea.
Nawakumbusha pale 31st.
31st.
Eh,
31st kuna nini?
Wakuje kwa wingi, tuko na sherehe kubwa kusherehekea kwa kuvuka mwaka.